Hi, what's your beautiful name?
Hi, naitwa Queen.
Naitwa Queen.
Mm.
Okay, mi naitwa Richard, Richard Ochieng. Yeah, I'm from Kasarani. Where are you from?
Natoka Umo.
Moja.
Mm.
One umoja moja na that umoja that I know.
Eh, hiyo moja.
Eh, naanza kuogopa kidogo.
Unaogopa kwa nini?
Umoja nimesikia sikia tu mastori hivi. But it's okay. By the way, you look beautiful.
Thanks.
Yeah, you look fabulous.
Asante.
You look melancholic. A smile inaweza tell tu. Is that what is inside you or ni smile tu ya nje ya kunifurahisha?
Sijui, labda wewe uniambie ukionaona.
Ah, mi siwezi kuambia. You know yourself. So that smile ni ya huko ndani.
Mm.
Ah, roho safi, smile safi.
Mm.
So, you umesema unaitwa Queen.
Mm.
Queen nani? Juu wenyewe Queen, mi najua tu Queen Elizabeth, Queen Latifah.
Queen Latifah. Naitwa Queen Latifah. Mm.
So, Queen today, mi nimekuja hapa kutafuta a person that I want to be with. Not only a person, a lady to be precise.
Mhm.
Yeah, I've come to look for a lady mwenye tutaishi na yeye na tuta reason together in this life.
Mm. Mm.
So, karibu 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 kiasi, just have a bite, have a taste.
Asante.
So Queen, what do you do?
Mi ni fashion designer.
Yeah. Huh?
Mm. Na design fashion, pia nashona. Mm.
So just give me some more of what you do in to be yani a brief details tu kidogo. Yeah, who is Queen? What does she do? Okay, umeshaniambia penye unaishi. What does she love? What does she hate? Just tell me.
Okay, mi ni fashion designer, nashonanga, pia na design, alafu mi nachukia madharau. Pia njaa, nachukia njaa pia. Napenda kuwatch. Napenda kuwatch series hivo.
Hapo kwa kuchukia njaa.
Mm.
Ni kumaanisha kwa kukula you're good.
Very.
Very good.
Mm.
Si tunaweza onea hapa. Tunaweza onea hapa.
Kwa kukula, I'm very good. Mm.
Wow. Oh.
Mm.
Even though the way you eat, even unakula kwa nyumba or better than this.
Ah ah. Hivyo tu ndo nakulanga.
Sawa. So nijipange hapo.
Mm.
So Queen, me, I do hospitality and tourism management.
Mhm.
And what I'm looking from a lady today, I want first a lady who can understand me, a lady who is caring, a lady who is loving, and the key point, a lady who loves God, God-fearing one.
Mm.
Alafu another one is a lady who gives me her attention.
Mhm.
Because me, where tunakosanianga na watu wengi ni hapo kwa attention.
Mm. Attention, attention kiaje?
Yeah. So let me just ask you, we ukiwa, let me say, when in the person I live with, ndio kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Then I just come, nikiingia kwa nyumba, I'm busy with my phone. I don't ask you, okay, Queen umeshindaje, nini ilifanyika leo, how are the kids, nini inakosekana kwa nyumba, you see, such things. That is the attention. So, nikifanya hivi, if I don't do that, hata wewe mwenyewe, you'll not be that sincere na mimi, si ndio? Utaanza kusema, oh, this guy yuko penye anaendanga, ni kama kuna venye, si ndio?
Mm. Ni kama kuna mtu mwingine. Mhm.
Yeah. So, nataka hiyo attention. If you can give me that attention, itakuwa tu hapa. You see? So, umesema you do, you're a fashion designer.
Eh.
Kidogo siwezi ona.
But uko internet, ndio?
Eh.
So tutaangalia, tukienda hapo nje tutaziangalia. Apart from fashion design, what do you do?
Aje sasa?
As in, sio fashion design, ama ni hiyo peke yake, you've just majored kwa fashion design peke yake.
Eh.
So you don't do other things.
Ah ah.
Do you have something or somewhere that you work?
Hapana, nakuanga self-employed.
Oh.
Mm.
So self-employed, uko na your own place that you own.
Mm.
So mimi, I work kwa restaurant na sime nini.
So ukisema hospitality unamaanisha unaweza pika?
So that hapo ndo penye irony inakujia.
Mm.
Yani ama na for now, yes, siwezi pika like hivi, but tips kwa kichwa niko nazo.
Mm.
I can tell you do this and do this, do this, do this. Na najua. But sasa okay, naweza pika, but kuna that kakiburi.
Oh. Oh.
Kakiburi ka kuingia jikoni. Mimi na masufuria.
Sa mi nikiwa mgonjwa huwezi pika, tuseme saa I am your wife. Nikiwa mgonjwa huwezi pika.
So being my wife is a different thing. So umejua hapo sasa we've decided to stay together. Tumeamua ukiwa mgonjwa hapo we'll think about it. We'll think about cooking. So do you know how to cook?
Eh, I know how to cook.
Vizuri sana.
Very.
Which tribe?
Mimi ni Mswahili.
Swahili.
Mm.
So hapo kwa wali, kidogo kwa sima.
Mm. Kina biriani hao wote tunapika.
Lakini sisikii hiyo accent.
Ilipotelea Nairobi.
Au ulikuja ukajifunza this Nairobi accent, the Shembeteng one.
Eh, hiyo accent ikapotea. Mm.
Unaongeanga Sheng?
Moja moja.
So unajua Sheng?
Eh, kidogo kidogo, si mingi sana.
Na unatoka Umoja na hujui Sheng.
Eh.
You're one of a kind.
Eh.
Funny sana. Ni ironic kabisa. Hujui Sheng na unatoka Umoja.
Najua lakini si eti najua sana.
Ni ile tu hutaki kuwa outdated.
Mm.
Kuna ile si unifunze, you know me sijaishi ghetto.
Mm.
I've never been to those sides.
Sa hujui hadi Sheng hata moja.
I don't think. Mostly I do Swahili and English. Yeah.
Mi sasa mostly ni Swahili na Sheng. English kidogo tunapoteana. Mm.
So, but you, si umesoma. You know somebody that is learned, huwezi sema hajui English.
Eh. Nimesoma lakini hiyo ya kuongea ndo ngumu lakini kusikia nasikia.
Oh, the written one na
Eh, ya kuandika pia iko.
ya, so ni ya kuandika, kuongea no, na kusikia.
Mm, ya kusikia. Mm.
So, of those traits zenye nimepeana, do you see you match them? Any of them? Loving, God fearing.
Eh, niko nazo.
Huh?
Mm.
So, Queen, just tell me a small thing about your life ukigrow.
Nikigrow.
Yeah, kidogo tu.
Mi nimegrow Coast. Eh, sa nini ingine niko na siblings, sina sister, niko tu na brothers, nimegrow na maboy.
So you're the only girl.
Mm, nimegrow na maboy. Eh, nimegrow na mom peke yake. Sija grow na dad. Dad alipass.
Sorry for that.
Nini ingine? Hizo tu.
So, hapo kuna something you brought to the table. Hapo kwa growing with the boys, I fear you.
Mhm. Aje naeza kuwa mtough.
Unajua mademu wameishi na hawa wasichana wameishi na boys.
Mm.
Wengi wanakuanga tough sana.
Ah, mi si mtough.
Uko sure huwezi nipiga? When things go wrong, sasa ni helter skelter, huwezi nipiga?
Ah, siwezi kupiga.
Unishike, unajua mimi hata brother yangu hajaniambia hivi. Who are you?
Ah, siwezi, haiwezi fika hapo.
Mm-hmm.
Mm.
But Queen, you look gorgeous, Queen. You know we Luo guys, we like Jobeyo kaini.
Asante.
Najua hiyo lugha huelewi, lakini we like beautiful ladies like the way you are. Yeah.
Asante.
Uh-huh. Me, growing up, nime grow up Nairobi.
Mhm.
Na I've not, shags, yes, nimekuwa nikienda ushago, but not that much.
Mhm.
So I'm the eldest kwetu. I have my siblings.
Both my dad and mom, they are still there.
Mhm.
Wako hai.
Mm.
And yeah, that is just the brief part about my life. Nimesoma till penye nimefika. Hiyo tutaongea hapo nyuma ya tent, si ndio? Yeah, nimesomea juu. Another thing is my growing up ijakuwa that good, even though nimesema sijaishi ghetto, si ati it was that smooth. Haikuwa smooth, by the way.
Aha.
Imekuwa tough, highs and lows mingi in many things.
Mhm.
So Queen, bado hujaniambia what you want from a guy.
Mimi mi nataka mtu ako financially stable. Na nikisema financially stable namaanisha financially stable. Eh? Mi siangaliangi sura, sura najua inatengenezangwa na pesa. Ah, nini ingine? Nataka mtu understanding, mtu caring, mtu ako na time ya familia yake. Sio mtu kila saa ako hapa, ako huko. Yaani hata kama uko busy kikazi, uko na time ya familia. Nataka mtu mwenye ni God fearing pia. Mtu mwenye anajua God, si eti lazima akuwe ameokoka ile sana, lakini at least anajua kuna Mungu mahali. Anajua Mungu ndiye amemuumba. You understand?
Yeah. Unajua ukisema financially stable, first of all mi kenye najua at my perspective ni hakuna mtu anakuwaga na pesa.
Eh, hivyo. Mm.
You see, even the rich guys, they still wake up early in the morning na wanaenda kutafuta pesa.
Mm.
Actually, they wake up early than you wake up.
Lakini wako stable.
So why unakuwa na mtu kama huyo, you just have some like 4 hours, 5 hours ya kukaa na yeye.
Si ninabaki na pesa.
So
Hiyo time hayuko niko na do.
like we kenye unashughulika nayo is money.
Alafu akikuja sasa.
Let me say that.
Si lazima ati hiyo ndo nashughulika nayo sana, lakini pia hiyo inafaa kukua kwa story.
But sasa to you money is the key point to God.
Eh, hapo sasa.
So let's say first money,
Eh, hapo mbele pesa kwanza.
then God fearing.
Ah, ah, God fearing.
Okay, God fear. So, ndio umesema sio mimi.
God fearing.
Okay, God fearing, then money.
Alafu pesa. Mm.
So if I don't have money, we do apart.
Na uko God fearing. Ah, ah. Nataka zote mbili.
So umesema nikiwa na pesa uko sawa.
Mm.
Nikiwa sina pesa, then kidogo juu umesema you want money. So ni kumaanisha that moment yenye sitakuwa na pesa hatutakuwa in good terms, si ndio?
Eh. Eh, I think so.
Okay. Okay, Queen, it was nice knowing you. It was nice talking to you.
Mhm.
I think I'll think about it. I'm not that sure, but nimesikia venye umeongea, I appreciate it.
Mhm.
Yeah, I appreciate. Na huwa na accept all thoughts, si ndio?
Mm.
So thank you for coming and you think about it hapo nyuma. Yeah.